Nyinyi ndio mmetuharibia ndoa yetu by the way. Nyinyi wewe na kuongelesha wewe watu.
When you date a real man, not a kid. When you date a real man, wewe unafichwa kama mihadarati.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, today there's something that nataka nifunguke na ili niweze kuwaelezea because kuna some of you wenye pengine umekuwa mkijiuliza hizi maswali na pengine hujaipata jibu because kwenye mtandaoni there's a lot of things that zinataka uchunguzi sana. Sana sana kwenye content creation journey because kuna history ya Dem wa Facebook and also Oga Obinna, the story that imekuwa ikitambaa sana pale hivyo kwenye mtandaoni, na pia after the story ziliweza kufunguka na pia kuanza kutrend pale hivyo kwenye mtandaoni, kuna some of the people na pia kupitia pale hivyo kwa mafans wa Baby waliuliza maswali mingi sana kuhusiana na story ya Baby and also Oga Obinna. The first question ni hii: siku hizi Baby amekaa sana like pale hivyo kuombea atoi content venye alikuwa anafanya before. Kwa channel zake atoi content venye alikuwa anafanya before. Watu wamekuwa wakijiuliza that issue iko wapi, ama kuna shida fulani yenye pengine Baby ana go through lakini hataki kueleza. Na pia tukienda the other side ya Oga Obinna, kuna some of the things that Obinna alikuwa anafanya hapo nyuma, lakini siku hizi ni kama hizo vitu tena hazifanyi tena. But guys, saa zingine pia before niingie kwa the main point, nataka tu niwaambie that saa zingine kuna growth. Ona growth kwenye hii mtandaoni. Kuna level fulani mtu akifika, kuna venye huwa ana limit some stuffs, like the way alikuwa na post, the way alikuwa anafanya some stuffs, unapata na limit. Si ati ana limit because hataki kufanya. Some of the things ana limit because pengine ameshikika, pengine kuna some of the appointments, kuna some of the works zenye anafanya pia apart from vitu zenye anapost kwenye mtandaoni. And also mnajua tu once ushakuwa popular, once ushajulikana, hapo ndo unapatanga like mtu kama Baby saizi guys, hapo mmekuwa mkiona some of the projects zenye amekuwa akipost, akifanya maadverts za some companies. Once ushatengeneza jina, kuna pia the way una postingi, like kama ulikuwa umezoea kupost video mingi mingi per day, unapata like unaanza kuzilimit because unapata kuna project fulani unafaa ufanye pengine ya kampuni fulani. So unapata hiyo time yenye ulikuwa unapatanga chance ya kupost video mingi, hiyo time uko place ingine, pengine unashoot mtu, pengine unashoot project ya mtu. Yeah? Same to the other side ya Oga Obinna. So Baby kukosa kupost umbea pale hivyo, guys, nataka leo niwaweke wazi about kila kitu because hizi ni maswali zenye nimekuwa nikiona kwenye mtandaoni sana. Na kuna hizi masiri sio rahisi by the mtu kama tuseme mtu kama Baby ama Obinna ama mtu yeyote pale hivyo nje, kuna some of the secrets zenye huwa zina remain private because kuna vitu zenye guys mnajua vizuri, kuna vitu zenye hazifai kuwa shared kwenye mtandaoni na kuna vitu zenye pia zinafaa kuwa shared. Yeah? So sio kila mtu ama sio kila kitu inafaa kuwa shared. Like Baby akuja watu waambie like, hey, manze siku hizi sipostingi ombea sana because kuna this, this and this, that's why sipostingi ombea sana. Saa zingine pia vitu kama hizi, like the way niliona some of the comments kwenye mtandaoni ya some of the mafans wa Baby wakisema that mbona Baby akuji kutuambia kama kuna shida, kuje atuelezee mbona apostingi siku hizi ombea ina delay hivyo. The first thing tunafaa kuelewa, once Baby saizi for example kuja tuambie like, manze siku hizi nakuanga busy, kuna some jobs zenye mimi nafanya, so sipati time mob za kufanya ama kupost ombea ama kufanya ombea. Hapo tunapatanga like mafans wana lose ile interest, like ile flavor inaisha. And that's why even me naweza advise Baby like I maintain tu hivyo. Like kuna vitu zenye anafaa tu aweke chini ya maji, like asishare kwenye mtandaoni because once umeshare kitu unapatanga like the flavor, ama kama kuna some of the people wenye walikuwa wanafuatilia hiyo kipindi, unapata like wanaanza ku lose hope because wanaanza kusema like, manze kama sasa ameanza kushikika hadi apate time ya kushoot hizi vitu, atapata time kweli? Yeah. So inakuanga best by the way Baby anafanya hivyo iko best. Na mi kusema tu ukweli, na mi niseme tu ukweli, Baby ni clever. Kusema kweli, this girl anakuanga genius because kuna some of the things anafanya zenye sio za kawaida. Yeah. Na hizi vitu guys, hizi vitu zote mimi nakujanga kuambia because sitakagi mmiss hizi ma stuffs. Like unaweza jiuliza maswali pengine uanze kujiuliza like manze, kwani bibi aliachana na umbea ama ilikuwaje? Because kipindi ilishashika. Hiyo kipindi ilikuwa amazing sana, nilikuwa na watch sana because mimi ni fan wa baby. Yeah. Same thing na Oga Obinna. Kuna some of the things that saizi Obinna post, kuna venye na limit vitu pale hivyo. Na si ati hawataki kupost, is because kuna some of the stuff zenye wanawakia. So kuna some of the things that ukingojea uambiwe na mtu, like tuseme like saizi tungojee bibi atuambie kitu kama hii, ati no, hawezi kuja kutuambia because vitu kama hizo, kitu ya kwanza si ati bibi hataki tujue, anataka tujue, lakini anajua tu like hii stuff nikiambia watu wangu wataanza ku lose hope. Alafu pia venye content ilishaanza kushika pia saa zingine inakuanga mbaya sana kuambia mafans something like that. Same na Oga Obinna. But mimi kenye nataka niwaambie, soon soon umbea inarudi, na soon there's a lot of projects zenye Baby anapanga saizi. By the way, kama umekuwa ukifuatilia story ya Baby na kama umekuwa ukifuatilia some of the things that amekuwa akipost kwenye IG yake, there's a big things that zina come. Saa zingine pia inakuangaje, once umeona msanii ama content creator amechill, juanga tu kitu ya kwanza, bora tu ako na health poa, unaonaga na post photo zake, ako fiti anabonga, juanga that there's something anapanga fiti, kuna project kubwa that anapanga. Yeah. So ukionaga like content creator amechill, like the way saizi bibi postingi sana umbea, the best thing that we have to do yenye itakuwa fiti ni kuendelea kumsupport, hizo ma account zake ziendelee kusonga, ndio ikifika hiyo time yenye anakuja kupost content, at least pia yeye aone kwa hivyo mafans wangu hawajanisahau. Yeah. But I like the way this girl anafanyanga stuff zake na pia the way Obinna anafanya vitu zake. And that's why these people waliweza kubond, because the dream ni moja, the spirit moja, the way wanajituma, like amazing manze. Yeah. So before niendelee manze, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate you guys because mmekuwa supportive, amazing, na since tuanze this journey manze up to now mmekuwa mkitembea na mimi, na mi naombea that God azidi ku bless na awape maisha poa, good health, tuendelee kusonga wote. Yeah, because there's a lot of things that bado zina come. So nitakuwa nawapea new updates about good things kupitia story Obinna and also Baby na other celebrities. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.